Tisini 92 pale tulipoanza mpaka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wasikilizaji wetu wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV.
na muda wote huo kijana huyu au amiri huyu au shehe huyu, amiri wakati,
Huo ufuatao sasa ni wasfu wa marehemu Amiri Wakati ambao unatolewa na Miriali
kwanza ni mtu mkweli, halafu ni mtu anayesimamia kwenye ukweli wake, yaani ule ukweli wake anauishi.
kama tunavyosikia.
Alafu amiri wakati pamoja na kwamba alipata dhamana nyingi ikiwemo makamu wa pili wa jumuiya hii kwa miaka takriban 15, lakini hakumiliki nyumba, hakumiliki gari na hana hata baskeli. Ni mtu maskini. Napata tabu kidogo sababu ni mtu ambaye Mheshimiwa mgeni rasmi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Waislamu wote kwa jumla.
Mheshimiwa Rais, Amiri Wakati Hassan Bakari amezaliwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam katika mwaka 1969 tarehe 14 mwezi wa 5 na kupata elimu katika skuli ya Hamamni. Mheshimiwa Rais, marehemu alikuwa mfuasi wa dini ya Kiislamu. Tuliungana naye vyema katika harakati na usimamizi wa shughuli za kidini pale ambapo atahitajika, lakini pia ni miongoni mwa waasisi wa ijtimai za kitaifa na kimataifa hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, marehemu Amiri Wakati Hassan alikuwa na mchango mkubwa katika suala la malezi na maadili ya watoto, hasa wale ambao wanasoma katika skuli ya Raudha Academy. Marehemu aliugua katika kipindi cha muda mfupi kabla ya kufikwa na umauti. Alifikwa na maradhi ya sukari na presha ambayo ndiyo yaliyopelekea kufikia umauti wake. Mheshimiwa, marehemu alikuwa ni kaka kati ya watoto 13 katika familia yao, lakini huku akiwa anafariki dunia ameacha wake watatu, watoto 16, marafiki wengi, wapenzi wengi. Na leo markazi hii inaondokewa na mtu aliyeunganisha watu wengi. Mheshimiwa, kuna funzo ambalo tunalipata. Amiri Wakati, viongozi wengi wa taasisi akiwemo amiri na katibu na baadhi ya viongozi wengine nikiwemo na mimi mwenyewe, kila mwaka tunakwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa takriban miaka yote hiyo yeye hajapata fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Niliwahi kumwambia, wewe viongozi wa serikali uko nao karibu sana, mimi na wewe ni watu ambao tumejiweka kwenye neutral person, hatutaki mizozo. Hebu tumwambie, tukamtaja kiongozi mmoja wa serikali, tumwambie akupeleke hija. Amiri Wakati ananijibu, Mheshimiwa Rais, ananiambia atakayenipeleka hija ni Allah. Usimuombe mtu kwamba anipeleke mie hija, akinipeleka nitakwenda, lakini kuomba siwezi kuomba. Kafariki hana hata baskeli. Tujiulize sisi ambao tupo tunavyomiliki, yaumul qiyama tutakwenda kuulizwa juu ya vile ambavyo tulivichuma. Ukiwa una gari, chumo la gari utakwenda kuulizwa vipi umelichuma. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ngumu, sio siku ya kusema. Mimi nakwambia kwamba hapa yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli hizi kwa upande wa utangazaji. Mimi nakuwa nakaa nyuma yake, na mimi yeye ndo alonikaribisha kwenye markazi hii. Ni ngumu kuzungumza sana mheshimiwa. Ndugu zangu, niombe tuleteni jeneza la kipenzi wetu, tulisalie na tumuombeeni dua sana. Tusubirini, kulia haikatazwi, tulieni, lakini tusio.
Subra muhimu sana. Naomba jeneza liletwe.
Wapenzi watazamaji wetu wa video Sheikh Said bin Nyange Online TV, hivi sasa ndo linachukuliwa jeneza hili la almarhum Amiri Wakati na kupelekwa mbele kule msikitini hapa Fuoni Jitimai kwa ajili ya kwenda kumswalia na hatimaye kumstiri. Wapenzi watazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo hapa. Kiujumla tumegubikwa na huzuni, lakini hii ndiyo kawaida ya mwanadamu siku yoyote, wakati kaja kuna siku atarudi. Kama hivi ambavyo tunaona ndivyo ambavyo jeneza linapelekwa mbele kwa ajili ya kwenda kuswaliwa. Na hivi sasa tukiwa tuko ndani ya msikiti wa Fuoni, inshallah baada ya hapo tutawajuza ni kipi kinaendelea baada ya kumalizika kwa swala ya maiti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Mheshimiwa Mufti, Naibu Mufti, Mheshimiwa Mbunge yupo, Mheshimiwa Mwakilishi amepanda, msindikizeni Mheshimiwa Rais ili akaendelee na majukumu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa tayari tumemswalia hapa almarhum Amiri Wakati. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake, na hivi sasa ni muda ambao tunampisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuanza kutoka kwenye msikiti huu wa Jitimai kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake nyingine. Watukufu wa Islamu, huu ndio mwisho wa mwanadamu, na kila pale ambapo tutakuwa tunakumbuka msiba huu, basi ni mahali petu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia na kujifunza kitu, kwa sababu almarhumu Amiri Wakati tulikuwa tunaye kule Kidoti kama siku 4 kwa 5 zilizopita.
Utulivu ni muhimu. Kina mama, utulivu muhimu.
Tuliswali pamoja swala ya Isha, tukaswali pamoja swala ya Magharibi na tuliswali pamoja swala ya asubuhi. Lakini kumbe kuachana kwetu ilikuwa ni matayarisho ya kulifikia hili lililomfika, nalo ni mauti ambalo halichagui wala halina uhodari kwa yote yule. Kwa hiyo watukufu wa Islam, jionee mwenyewe hali hiyo ilivyo. Ndiyo tunatoka msikitini baada ya kutangulia Mheshimiwa Rais kutoka kwenye msikiti huu, na tunamwombea kwa Mungu ndugu yetu huyu Alhabibi Amiri Wakati, Mungu amsamehe makosa yake na alijalie kabri lake liwe ni kiwanje katika viwanje vya pepo, wala lisiwe ni shimo katika mashimo ya moto.
Najua msiba msiba, lakini najua mnampenda Mheshimiwa Rais, Msiba ni msiba, lakini maumivu ya msiba yanapungua ama kuongezeka kutokana na jambo lililotokea. Mheshimiwa Rais alikuwa vile vile
Wapenzi wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, kwa hali ya nje juu ya maziko haya ya almarhumu Amiri Wakati ndiyo kama hivyo unavyoona.
Mheshimiwa Rais anakwenda Katibu,
Waislamu wamejitokeza kwa wengi kwa sababu marhumu Amiri Wakati ni mtu wa wengi, na hii ni dalili ya kheri, kwa sababu ingelikuwa ni mtu wa music basi hapa ingelikuwa wamejitokeza wengi wana music, lakini kwa vile ni mtu wa kheri wamejitokeza watu wa aina zote, watu wa vyama kama ni viongozi, lakini pia na wao ni Waislamu na wamejitokeza Waislamu mbalimbali, na hali hivyo ndivyo ambavyo tunaiona. Kwa hiyo tunapenda uione hali hiyo. Hiyo ni safari sasa inayotoka hapa Fuoni na kuelekea moja kwa moja hadi Kwereke kwa ajili ya kustiriwa maiti hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Huo sasa ni msafara unaoelekea Kwerekwe kwa ajili ya kwenda kumhifadhi ndugu yetu almarhum Amiri Wakati Hassan. Kama tunavyoona, ingawa mazingira kidogo yako kwenye miti, lakini ala kuli hali, angalia safari hiyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni safari ya kheri, na haya ndiyo maisha ya mwanadamu, anakwenda kuhifadhiwa. Ikiwa amefanya mema, basi hiyo ni kheri.
Kuanzia leo atajionea mwenyewe, na ikiwa amefanya mabaya basi atajionea mwenyewe, lakini tunamwombea na tunatarajia kwa Mungu kwamba Mungu atamsamehe makosa yake, na tunamuomba alinawirishe kabri lake liwe na nuru na liwe ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Na kama tunavyowaona hao kina mama, na wao wamejaa huzuni kwa sababu ilikuwa ni mtu wao pia, kwa mazungumzo mbalimbali. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani hujanijua leo, kwa bahati nzuri ndo mimi Sheikh Saidi Nyange.
Allahumma salli wa sallim. Naomba kuubusu mkono wako. Mungu akubariki sana.
Mungu ajalie kheri.
Habari za siku nyingi.
Tunashukuru sana kwa kukutana na wewe Sheikh Shahrani. Siku nyingi tunasikiana, lakini Mungu ajaze kheri na atupe subra na mafanikio mema.
Kazi yako, amin. Kazi yako unayoifanya
Amin. Ndiyo.